Habari za muda huu, ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo vipindi vinavyohusiana na teknolojia. Hebu tuende pamoja. Jinsi ya kujipatia TIN namba bure mtandaoni kupitia simu yako mwenyewe. Umeona sasa? Yaani unaweza ukajipatia TIN namba bure mtandaoni kwa kutumia simu tu, au unaweza ukatumia hata kompyuta. Sasa hebu tuende pamoja. Ni jinsi gani unaweza ukajipatia TIN namba mtandaoni kwa kutumia tu simu yako? Hamna habari ya kulipia kama watu wengine wengi wanaenda kule TRA, wanapanga foleni na wanalipia fedha. Sasa hebu tuende pamoja, nisikilize vizuri, weka sikio lako vizuri, tega sikio lako vizuri ili uweze kunisikiliza vizuri na uweze kujipatia elimu hii. Kabla hatujaendelea, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii na ndio mara ya kwanza kufuatilia chaneli hii ya Shayia TV, hebu angalia upande wa kulia mwa simu yako, kuna neno limeandikwa subscribe. Hebu neno hilo liguse mara moja tu. Ukishagusa neno hilo mara moja, yaani kwa kila video ambazo nitakuwa naweka au elimu mbalimbali ambazo nitakuwa natoa, basi utakuwa unazipata kwa haraka zaidi na mapema zaidi. Bila kupoteza time, bila kupoteza time na bila kupoteza muda, hebu tuende pamoja. Ila ngoja tuanze na introduction au utangulizi kidogo. TIN number ni nini na hiyo namba ina kazi gani? TIN number ni namba ambayo inatumika kulipia kodi. Yaani tunasema ni namba ya mfanyabiashara. Namba hii inatolewa na TRA, yani Tanzania Revenue Authority, yani mamlaka ya mapato Tanzania. TRA huwa anatoa namba hii ili wafanyabiashara waweze kulipa kodi au tunasema kulipa kodi serikalini. Basi baada ya utangulizi huo, hebu tuendelee sasa. Tunawezaje kujipatia hii TIN namba bure mtandaoni? Procedure ya kwanza, tunasema hatua ya kwanza. Kama hivi utawasha data za simu yako. Maana yake tunatumia mtandao, basi utawasha data na simu yako inatakiwa iwe na bando la intaneti. Inatakiwa ina intaneti, bando access. Ikiwa na MB, basi utafanya hivi. Utaenda kwenye browser yoyote. Sasa mimi naingia browser ya Google. Kuna aina nyingi za browser, kuna Opera Mini, kuna Firefox kama wale wanaotumia kompyuta, alafu kuna hizi Google, alafu kuna ile Google ndugu yake Google Chrome, au sio? Basi utaenda utafungua application ya Google kama jinsi mimi nilivyofungua hivi. Ushafungua, utaenda uwanja kuandika, utaandika TIN, yani TIN. Utaandika TIN, yani TIN. Ukishaandika maneno haya, ni maneno madogo sana au mafupi. Kuna maneno mengi yamefunguka. Sasa kuna neno hili hapa limeandikwa apply and download TIN certificates online copy. Bila shaka ile neno unaliona lina maandishi ya blue, maandishi ya rangi ya blue unayaona vizuri. Kuna bendera ya Tanzania hapa juu, procedure TIC at .go.tz step, kama jinsi inavyoonekana hapa. Basi utakliki au utagusa hayo maneno ya blue. Ukishagusa au ukisha kliki utasubiri ifungue. Ikishafunguka tunaendelea na procedure nyingine au hatua inayofuata. Kama hapa kwangu inavyoonekana hapa imefunguka. Ikishafunguka kuna maneno mengi sana imekuja. Tanzania Investment Center kama jinsi inavyoonekana. Haya maelezo unayoona hapo walikuwa wanaeleza au wanaelekeza ni jinsi gani unaweza ukajipatia hiyo TIN number sasa mtandaoni. Sasa kwa sababu mimi ndo nakuelekeza hapa, kuna maneno ya procedure hapa namba 2 nimekwambia Apply and download TIN certificate mabano online copy, kama jinsi inavyoonekana hapa. Sasa hebu angalia chini ya hayo maneno, alafu chini yao kuna neno limeandikwa apply online. Apply online. Upande wa kushoto kuna neno limeandikwa you can apply for this step online. Sasa angalia upande wa kulia kuna neno limeandikwa apply online, alafu kuna alama ya dunia hapo, au kuna sema kuna ka icon ka dunia hapo, uta click hapo. Ukisha click au ukisha touch au ukishagusa hapo, unasubiri ifungue. Kama hapa tunasubiri ifungue sasa. Ndugu yangu, hii kitu ni kirahisi. Jifunze elimu mbalimbali ili uwe unapunguza matumizi ya fedha. Maana yake kitu kama hiki watu wengi wanaenda wanapigwa hela, lakini ukijifunza kupitia mimi hapa au chaneli hii ya SHAYIA TV au chaneli nyingine, maana yake hapo ushajipatia elimu au ujuzi ambao utakuwa utasaidia watu wengine. Maana yake kusaidia watu wengine, unaweza ukasaidia watu wengine wakawa na kulipa au bure kama jinsi mimi ninavyofundisha hapa, au unaweza ukajifunza elimu hii au kujipatia ujuzi huu kwa ajili yako. Kwa ajili yako ili ukafungua labda biashara kama unahitaji kufungua biashara, si lazima uwe na TIN number ili ujipatie leseni. Sasa basi utafuata procedure kama jinsi mimi ninavyoelekeza hapa. Basi naona hapa imefungua. Baada ya kufungua, kama maneno mengi yamekuja hapa, kuna manage your tax affair online, juu kabisa kuna taxpayer portal login. Sasa hilo neno liloandikwa login, kama wewe ulishawahi kufungua akaunti, utaingia tu hapa login, utaingiza details zako au taarifa zako. Ukishaingiza taarifa zako, utaingia kwenye akaunti yako. Sasa sisi hapa hatuna akaunti kabisa. Kuna neno limeandikwa sign up. Sign up, yani SIGNUP. Umeliona hilo neno? Upande wa kulia kuna neno limeandikwa service. Hebu click hilo neno sign up. Kisha click hilo neno au kisha gusa au kisha touch, unasubiri ifungue. Sasa tulivyogusa au tulivyo click imeshafungua. Sasa ilivyofungua, kuna neno limeandikwa juu kabisa, kuna service. Sasa utachana nayo, kuna TIN application, non residents registrations, individual registration. Sasa sisi si ya kwetu tunataka, sio ya kampuni, unaona? Kwa hiyo utaacha maneno ya blue hapa hapa, yaani utaacha vipi? Utaacha, utashuka chini, utaacha hivi jinsi ilivyo, using national identification number. Maana yake tunatumia NIDA, ile namba ya nini, ile namba ya NIDA ile ndio tunatumia kufungulia akaunti yetu. Basi utakuja hapa kwenye hii sehemu bwana, kuna kiboksi cha pembe nne au cha mstatili. Hiko kiboksi cha mstatili cha pembe nne kina sehemu imekuambia uandike NIDA. Utaandika NIDA yako hapa ndugu yangu, NIDA yako yani ile namba. Ukishaandika namba ya NIDA hapa, alafu chini yake kuna phone number. Utaandika hapo sehemu iliyoandikwa phone number, utaandika yani hapo utajaza namba yako ya simu. Ukishaweka namba yako ya simu, chini kabisa kuna sehemu iliyoandikwa submit. Umeiona hii sehemu iliyoandikwa submit eh? Ukishafanya tu hivi, ukishafanya procedure kama jinsi nilivyokuambia hapa, maana yake hapa ndio hivi ndio unafungua akaunti yako. Utaandika na utajaza NIDA yako hapa juu hapa, umeona eh? Alafu hapa chini utaandika namba ya simu, au sio? Baada ya hapo utakliki submit. Ukisha submit, maana yake hapo unaendelea na procedure nyingine, ambayo hiyo procedure hapo ni kutengeneza akaunti tu. Ukishatengeneza akaunti, maana yake sasa procedure zinazofuata hapo ni kujipatia tu NIDA yako. Eti nini Namba yako ya mlipa kodi, TIN number. Hii namba utadownload ile kopi yake, online kopi yake. Ushai download, kama unahitaji hard copy unaweza utaenda stationery, au kama una printer utaiprint hiyo copy, itaenda kwenye mfumo wa karatasi au hard copy. Hapa nilikuwa nakuelekeza tu, umeona jinsi ilivyo rahisi na unaweza ukaokoa kiasi cha hela hapo. Basi kama umeipenda video hii, na ili usio unapitwa na elimu mbalimbali ambazo nitakuwa natoa, hebu angalia upande wa kulia mwa simu yako, kuna neno limeandikwa, ndugu yangu, limeandikwa subscribe. Subscribe. Gusa ile neno mara moja. Ukishagusa ile neno mara moja, juu kabisa kuna neno limeandikwa all. Hebu gusa nalo mara moja. Ukishafanya hivyo, kwa kila video ambazo nitakuwa natoa utakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Kwa leo sina mengi, na kutakia siku njema.